Mwanamke Msamaria, ambaye huyu mwanamke alikwenda kisimani kuteka maji. Mwanamke huyu alikuwa kahaba. Alienda kisimani kuteka maji, akakutana na Yesu kisimani. Akasema, nimeongeza namba ya mabwana kati ya mabwana zangu. Yesu akamuomba maji. Mwanamke akashangaa, akasema, mimi sisi hatuchangamani na ninyi, imekuwaje uniombe maji? Yesu akaanza kumwambia habari za maisha yake ya ndani sana ambayo hakuna angeyajua. Yesu akaanza kumwambia. Mwanamke akashangaa. Yesu akamwambia, ungalijua ni nani anayekuomba maji, angekupa maji ya uzima. Mwanamke akazinduka. Biblia inasema kwamba akaacha mtungi wake, akaenda kuwaambia watu, njooni muone mtu yule aliyeniambia habari ya maisha yangu, njooni muone. Akawa mwinjilisti wa mama, hakuwa na mistari 10, hakukariri Biblia yote, hakukariri Mwanzo mpaka Ufunuo. Usitishwe na watu ambao wamekariri mistari, wasikubabaishe. Mtu anaweza akakariri mstari kwenye ufahamu wake, huku moyoni haupo. Bwana asifiwe. Lakini wewe maana kisima chako kimekauka, yanakwambia yule ndio mtumishi hasa yule. Achana naye. Yaani Biblia yote anaisema, akisema anaishi. Yale unayoyaongea ishi hayo, tuone kweli wewe mtumishi wa Bwana, ishi hayo.